Unataka kula nini?
Wali.
Wali.
Nyama.
Wali nyama. Aisee. Sawa. Kama ni wali nyama umeshakula. Sawa. Alafu kabla ya yote, sawa, nilikuwa na zawadi. Sawa. Na zawadi. Eh? Unajua kijiti hiki kinafanana na nani? Hii hapa. Unakula hii. Tamu eh?
Nakula.
Chukua, chukua.
Shida. We Shida, sinaongea na wewe.
Hivyo dada, huoni kama unanipigia kelele?
Eh?
Kwani wewe kiziwi? Hujafundishwa ustaarabu huko utokako?
Sikiliza Modric, hivi ni kwa nini napowakanya hao watoto wewe unakuja juu? Au uliwazaa peke yako?
Mbona sijai kukuona ukimpiga Irene mara kwa mara kama unafanya kwa Shida? Sasa naomba unisikize kwa makini. Hii tabia ya kibaguzi sitaki jirudie tena hapa nyumbani kwangu. Umenielewa vizuri eh?
Sikiliza Modric, hiyo sumu unaoipandikiza mioyoni mwetu kati ya mimi na mwanao, hiyo sumu uwe tayari kuinywa ikishakuwa tayari.
Hicho kitoto kimeshaamka. Kuja kufikia jioni, sitaki nikione humu ndani.
Mama, wataenda wapi? Hawana sehemu pa kwenda, tuwasaidie tu mama.
Wewe umekuwa mtu wa kuokota okota tu na kuniletea humu ndani.
Mama,
Je, akipata tatizo humu ndani au akifa?
hapana mama, Mungu yuko pamoja nasi.
Mwanangu Meki, acha hilo lipite.
Habari yako Maureen?
Salama. Nani anaongea?
Unajifanya unijui. Vipi bibi? Sumu ilifanya kazi vizuri?
Mm?
Timiza ahadi yako kama tulivyokubaliana. Tutakutana guest ile ile. Na usisahau ahadi yetu. Mwah.
Alo? Alo?
Ukishasoma, ukishakuwa na elimu yako vizuri, tunaanza swala la kumtafuta baba. Umesikia? Kwa hiyo usiondoa shaka, tutakuwa pamoja mimi na nyinyi. Sawa? Haya. Wewe unamwambia na mdogo wako, umesikia eh? Mungu atamsaidia, atakaa sawa tu. Utaanza kuongea naye vizuri.
Dada, sijawahi kuona mtu kama wewe.
Be. Kwa nini?
Kiukweli.
Ni rahisi kusema kwa heri. Juzi jana tulikuwa pamoja, leo umeenda mbali, mbali, mbali na uwepo wangu. Mazoea yako yananiumiza, umeniachia simanzi, nashindwa moyo kutuliza. Haya ni katiki machozi, bado siamini kama umeniacha mpweke. Moyoni upe nini ulizi, ulikuwa wa thamani maishani, kwa nini umeondoka mapema?
Jamani, Stella, karibu jamani.
Hey Maureen mpenzi wao.
Karibu.
Asante Maureen. Asante my dear. We Maureen. Ha! Mbona una shida shoga yangu? Huyu ni mtoto au ni jini? Eh?
We Stella, hebu acha kupelemba pelemba bwana. Hebu funguka nikuelewe.
Shoga yangu, hapa nilipo hamu yote imeniisha.
Stella, mbona sikuelewi?
Ni kuhusu shida, nilikuwa sijui kama na majibu kiasi hicho. Maureen, huyu mtoto hapana kwa kweli. Maureen shoga yangu, pole sana.
Anganile? We Anganile!
Abai dada.
Shikamoo anti.
Marahaba, ujambo?
Sijambo abe dada.
Mletee mgeni kinywaji.
Samahani anti, unatumia kinywaji gani?
Maji tu yanatosha mdogo wangu.
Sawa.
Shoga yangu Maureen, pole sana kuhusiana na huyu mtoto. Yaani nilikuwa sijajua kama unapata kiasi hichi.
Kwani kimetokea nini?
Asante. Basi inatosha, asante.
Karibu.
Asante. Maana shoga yangu mpaka kweli imenikauka. Yaani kwa kweli, hapana. Huyu Shida ni balaa. Ha! Na sijui mnaishi naye vipi mtoto humu ndani. Unavumilia we, pole kwa kweli.
Anko, Zube anakuja.
Ah, basi sawa, nenda chumbani kachukue shilingi 500. Kaniletee vocha kule kwa Mangi. Sio Mangi huyu hapa. Kule mbele sawa, alafu ukirudi juu ya draw kuna shilingi 200. Utachukua ya kwako shule.
Aya.
Aya. Nenda haraka anko eh.
Kaka, nimekuja.
Okay. Joka yeye. Unasikia Zo? We saizi ushakuwa mrembo. Ushakuwa binti mzuri. Sawa, alafu mimi sipendi uniite kaka. Sawa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi na wewe hatujazaliwa tumbo. Wewe una familia yako na mimi na familia yangu. Siku hizi ushakuwa mzuri. Upo tayari kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Tena hususan mimi. Umenielewa? Kwa hiyo ondoa hofu kwa lolote. Nipo radhi kukutunza wewe pamoja na mdogo wako. Sawa. Kila kitu yani mimi nitakuwa nafanya kimya, alafu hakuna mtu akujua. Umenielewa?
Anti, sina hamu.
Wakati nakuja huku nimekwapuliwa begi langu.
Pole mwanangu, kwa hiyo wamechukua kila kitu. Basi subiri nikuletee juisi eh?
Asante.
Aya, kunywa sasa.
Anti, mimi kiukweli moyo wangu unakereketa sana, hasa ninapowaona baba na mama wakifurahi.
Pole sana mwanangu, najua vile unavyojisikia, lakini usijali, kwa maana dawa yao iko jikoni.
Nakutegemea wewe anti. Najua kiukweli sina thamani ndani ya nyumba ya baba yangu. Naogopa nisije kupotea kama kizembe kama marehemu mama yangu.
Sasa unakataa nini?
Usijali, mimi niko pamoja na wewe. Yaani nitahakikisha hamna baya lolote litakalo kukuta. Ila naomba usiwe unakuja huku mara kwa mara. Umesikia? Ni hatari sana. Ukiwa unanihitaji huwa unanipigia simu. Umesikia mama?
Nimekuelewa anti, lakini simu ilikuwa imeishiwa moto. Unafikiri ningepataje? Simu nimekuja nayo.
Kwa hiyo na mwizi kashaondoka na simu, sasa hivi hauna simu. Basi haina shida, nitaenda kukuchukulia simu yangu mimi, maana mawasiliano ni muhimu. Nitaenda kukuchukulia simu yangu ndio tutakuwa tunaongea, lakini usio unakuja huku. Umesikia mama? Aya, ngoja nikuletee simu. Endelea kunywa.
Dori mwanangu, umekuwaje?
Mama, nimebakwa.
Umebakwa? Nani aliyokufanyia hivi?
Yakobo.
Yakobo nayemfahamu mimi?
Ndio.
Yakobo ananitafuta nini mimi jamani? Yakobo nimemkosea nini Yakobo? Kwa nini kanifanyia tabia hii jamani? Pole mwanangu, twende mwanangu. Babako alisema nikulinde, sasa nimeshindwa mwanangu. Wewe ulikuwa mboni ya jicho langu. Pole sana mwanangu. Pole mwanangu. Pole mwanangu, pole.
Oh. Mambo si ndo haya sasa.
Hey, we machachari sana. Uko moto. Ah, ushaniga wewe. Eh.
Kila kukicha moyoni maumivu, nishaumizwa, shakatishwa tamaa, nishagombana na marafiki, familia, shatengwa mie. Shatamani upofu kwa chambacho nonacho, moyo wangu dhoofu, hali mwili na macho, natoa machozi kwa maumivu lonayo, napata kikohozi kwa upendo lonao. Iwapi thamani ya
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba.
Shikamoo Sara.
Marhaba.
Shikamoo Aunti Sara.
Kwema, kwema.
Nzuri. Mmekuwa watoto?
Mmeshindaje? Mungu ni mwema. Bwana, Mungu Bwana ana mambo yake bwana. Sasa leo nawatambulisheni kwenu. Siku zote mmezoea kumuita Anti Sara, Anti Sara. Atasimama kama mama hapa ndani na licha na hivyo hamjamisi kumuita mama, mnaita mama, anaitika be wanangu. Mmeona?
Kwa hiyo vitu hivyo
Zuu.
namjua mwanangu tabia zake za ajabu. Kwa hiyo mkaribishe ndani.
Anti, karibu ndani.
Zura,
Be,
chakula ni kizuri eh?
Ndiyo.
Kitamu. Hivi Zura, bado unanichukia?
Ndiyo.
Kwa nini unanichukia?
We ni msaliti. Umemsaliti mama yangu. Mama yangu alikufanya kama rafiki yake, kama ndugu yako, lakini leo umempokonya nafasi aliyokuwa nayo. Wewe ni msaliti, na mimi siwezi kukaa na mama wawili. Mimi ninachojua na mama mmoja ambaye
Shika adabu yako mtoto wewe. Kuanzia leo hii tambua una mama hawa. Hivi mimi nakujali vipi humu ndani? Kila kitu nakufanyia, nakupikia chakula kizuri, kila kitu kizuri nakufanyia, tena zaidi ya mamako mzazi.
Eti leo mimi na mama moja.
Hivi unajua maana ya mama mmoja wewe?
Alafu Karen unaonekana umejipanga kisawasawa wewe, maana unanitisha. Yani wewe mtundu. Karen bado sijakuelewa vizuri. Ah, wewe.
Anyway, Tani.
Hapa ndo kwenu, ndo kuna wazazi wako. Mnafiki mkubwa wewe. Jana ulinipiga kibao kwa baba, ukasema kama mimi ni muongo, namsingizia huyo mama. Wewe si umeridhika kwenye haya maisha? Basi baki hapa, kaa ukijua hauna mdogo wako kama mimi. Na kuanzia leo sina baba, sina mama wala dada.
Na binadamu ndio hufanya binadamu wenzio uonekane wabaya, haswa kupitia hili kulipiza kisasi, haswa kwa mtu aliyokukosea, wala si dhambi.
Na siku zote chungu ni chungu tu, hata siku moja haiwezi kuwa tamu.